Nikukaribishe sana katika simulizi yetu fupi inaitwa Namba Ngeni iliyoandikwa na mtunzi Ali Kasim. Utampata kwa 0673 025 050 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni simulizi fupi inaitwa Namba Ngeni. Majina yangu naitwa Daudi. Nina mke ambaye kwa sasa hivi ni mjamzito. Mimba yake inanipatia mashaka kweli kweli, kwa sababu kutoka kipindi cha nyuma sikuwa na maelewano mazuri na yeye mke wangu. Hivi mke wangu huyo ambaye anakutumia meseji kila siku ni nani mama? Kulikuwa kuna ujumbe ambao ulikuwa umeingia pindi ambapo nilikuwa nimeketi chumbani na mke wangu majira ya usiku. Jamani mume wangu mimi simjui, kila siku nakwambia namba hiyo ni ngeni kwangu, sasa hata mimi simjui. Sasa mke wangu namba ngeni ndio kila siku kweli wanakutumia ujumbe tu wewe tu. Nilichukua ile simu yangu kwa lengo la kupiga. Sema kwa bahati mbaya sasa haikuwa na salio muda ule, lakini pia chaji ilikuwa imeisha ikazima ghafla pale pale. Nikaamua kulala zangu usingizi tu. Siku iliyofuata sikuweza kabisa kukumbuka kupiga hiyo namba kutokana na kwamba nilikuwa busy tu na mambo yangu. Nilidamka asubuhi na kisha nikaelekea zangu kazini tu. Mara baada ya miezi 9 kufika, mke wangu alifanikiwa kujifungua mtoto salama kabisa. Hongera sana, mke wako amejifungua mtoto wa kiume, alizungumza vile daktari. Nashukuru sana dokta, nilimjibu vile. Tulitoka pale hospitali nikiwa na mke wangu pamoja na mama yake. Mwanangu Daudi, mimi nafikiria Lilian akakae kwanza nyumbani na mtoto mpaka itakapotimia 40. Ndio hapo sasa tarejea kwako kusudi nawe upate muda mzuri wa kufanya mambo yako, sawa? Aliniambia vile mama mkwe. Sawa, nilimkubalia vile. Basi mke wangu ilibidi sasa aondoke na mwanangu kwenda kukaa kwa mama yake. Nilikuwa napeleka kuku wa nyama kwa ajili ya supu ili kusudi mke wangu arejeshe mwili wake wa uzazi. Nilifurahia kweli kweli kupata mtoto wa kiume kwa sababu ndiyo ombi langu la kwanza kwa Mungu nilikuwa naliomba mara nyingi. Kipindi chote hicho sasa nilikuwa na amani na mke wangu tu kwa sababu sikuwa na mikwaruzo yoyote, lakini pia hata ile namba ngeni ya simu ambayo ilikuwa nakosea kutuma ujumbe kwa mke wangu haikuwa inaendelea kusumbua tena. Mara baada ya siku 40 kufika sasa, niliandaa shughuli kwa ajili ya kutoka mwanangu. Shughuli hiyo ilifanyika nyumbani kwa mama mkwe wangu. Watu walikuwa ni wengi sana. Watu walikula na kunywa mpaka kusaza kabisa. Ilipofika siku nilimchukua mke wangu na kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa tuliingia ndani na kuketi pale sebuleni. Wakati tulipoketi sebuleni tukipiga story mbili tatu na mke wangu, ghafla ujumbe uliingia kwenye simu ya mke wangu. Simu yake ilikuwa iko mezani muda ule, na mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuichukua na kuisoma, wakati mke wangu aliniaga mara moja na kwamba alikuwa anaenda chooni. Ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: Hongera sana kwa kuniletea mtoto wa kiume mke wangu. Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusoma ujumbe ule. Nilipoitazama vizuri ile namba kwa makini, nilikuja kukumbuka kwamba ilikuwa ni namba ile ile ambayo ilikuwa inamsumbua sana mke wangu kipindi cha nyuma, na ndiyo namba ambayo hii ilikuwa nafanya nisiwe na maelewano mazuri na mke wangu pia. Nikawa najiambia mwenyewe tu moyoni, huyu mtu lazima atakuwa na mahusiano tu na mke wangu. Ni kwa nini ampatie hongera ya kujifungua sasa? Nilipatwa na hasira kweli kweli, nikajikuta nilikuwa namtazama tu mtoto wangu akiwa amelala kwenye sofa. Nilimchukua na kisha machozi yalikuwa yananitoka tu. Ile mke wangu anarejea kutokea kule chooni, anafika na kunikuta nilikuwa nimebeba mtoto na huko nilikuwa nalia. Vipi tena mume wangu, na tatizo gani? Mbona unalia sasa? Akaniuliza vile swali mke wangu. Nilichokifanya, nilinyanyua kidole changu tu na kumwonyesha mke wangu simu yake. Alisogea na kisha kuichukua simu ile. Mara baada ya kuchukua, kitu cha kwanza kukutana nacho ulikuwa na ule ujumbe tu. Aliusoma ujumbe ule. Ile tu alipomaliza kusoma akazungumza. Yaani ukweli kabisa mume wangu, mimi hii namba hata sijui. Na hapa kwa Mungu wangu kabisa. Na tena ni adhibu kabisa kama nitakuwa naongopa. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijui kabisa hii namba. Kabla hatajamaliza kuzungumza maneno yake, nikajikuta nilikuwa nimechukua maamuzi ya kunyama kweli kweli, kwa sababu nilimnyanyua mtoto ule juu na kisha nikampigiza chini pale pale, kwa kuwa alikuwa bado ni mdogo kabisa. Kwa vile pelekea kichwa chake kupasuka pale pale na damu ilitapakaa sebuleni pale. Nilimuua mwanangu pale pale. Mke wangu alianza kupiga mayowe. Alilia kweli kweli, alitoka pale ambapo alikuwa amesimama na kukimbilia mwili wake pale chini.
Mimi nilibaki tu nikiwa nimesimama na huku mwili ulikuwa unatetemeka na jasho jingi lilikuwa linanitoka. Wakati mke wangu akiwa analia, ghafla tu ile simu yake ilianza kuita. Nilitoka na kisha nikaichukua simu ile. Nilipotazama ilikuwa ni ile namba ilikuwa inapiga. Taratibu sasa nilipokea na kwa machozi yalikuwa yananitoka na mafua kwa mbali hivi. Unataka nini? Nilimuuliza vile. Aise kaka, samahani sana, unajua hii namba siku zote nilikuwa natuma jumbe tu, nilikuwa najua ni namba ya mke wangu na kumbe sio. Nilikuwa nakosea kabisa namba ya mwisho, nisamehe sana. Nisamehe sana bwana. Leo ndio nimegundua maana amenitafuta mara baada ya kutoka kujifungua. Nini? Nikajikuta nimetoa sauti kubwa kwa mshangao kweli kweli. Nikajikuta nilikuwa naangua kilio pale pale na huku mwili ulikuwa unatetemeka. Nikamtazama mke wangu akiwa ameketi chini akiwa analia tu na huku alikuwa anashika mwili wa mwanangu pale chini. Nilitoka zangu nje na huku nilikuwa nakimbia kama mtu aliyechanganyikiwa. Mara nilikutana na gari ambayo hii ilinigonga, nikajikuta nilikuwa napoteza fahamu pale pale. Mara baada ya kuja kuzinduka nikajikuta niko hospitali tu. Pembeni alikuwepo mke wangu pamoja na mtoto wangu mwingine, na hawakuwa peke yao, bali walikuwa na askari wengine waliokuja pale kusubiri kwa ajili ya kuniweka chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji. Simulizi fupi inaitwa Namba Ngeni. Bila shaka umepata cha kujifunza hapo kwamba hasira hasara, usitende bila kufikiria. Fanya uchunguzi wa jambo ndipo ufanye maamuzi. Karibu sana katika simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa hapa Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix.